Jumatatu tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa 12 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Sven aitambia FC Platinum 1-0, matokeo iliyowavusha Simba hadi hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa. Na habari nyingine nasema Serengeti Boys hiyo AFCON, Zidane amchunia Ramos na Depay anukia Barcelona, Ntibazonkiza amtisha Boko Clatous Chama. Ni gazeti la Uhuru likipambwa na habari hizo kubwa. Gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe aiombea ushindi Simba Sports Club. Ntibazonkiza aanza kuweka rekodi za kutisha. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Akono apewa mkono kwa heri Azam FC. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine inasema janga la corona lilivyoathiri sekta ya burudani. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti hili linapambwa na habari kubwa inayosema Ntibazonkiza aanza na rekodi mbili VPL. Ntibazonkiza aanza na rekodi mbili VPL. Msuva apiga bao Wydad Casablanca ikishinda 3-0. Na habari nyingine nasema Pele ampa tano Messi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, leo Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 12 2020. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Platinum yaonywa Simba, nyota wa kigeni waitisha wakati wakipanga ushindi wa kishindo. Maguri naye asema namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Pele amsifu Messi kufikia rekodi yake. Gazeti jingine gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Serengeti Boys yafuzu AFCON. Lwandamina apewa muda Azam. Messi afikia rekodi ya Pele. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Wema asema siumwi, huu ni mwili wangu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kazi ya muongezea nguvu Ntibazonkiza. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema kiwango Ntibazonkiza ampa kazi ya utulivu Yanga. Serengeti Boys yafuzu AFCON wakiwa pungufu Kigali. Simba yazidi kutakata. Hayo ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kipa Kalambo asema bao la Saido balaa, akili jamani fundi, nusura amvunje mbavu, kazi kicheko tupu. Habari nyingine nasema free kick ya kiulaya Ulaya ni hiyo iliyopigwa na Saido Ntibazonkiza. Ukaona hapa alipomchambua golikipa wa Dodoma Jiji. Ihefu versus Yanga Sports Club Jumatano Desemba 23 saa 10 kamili jioni. Na habari nyingine nasema Simba wasema tulieni, hawa tunawapiga. Mambo ni moto. Nyota wa Simba waandaliwa kupewa dozi na kocha wao Sven kabla na kocha wao Sven kabla ya kuwavaa FC Platinum. Habari nyingine nasema Solskjaer anaondoka mwisho wa msimu. Ni huku Manchester United ikishinda magoli 6-2 dhidi ya Leeds United na kupanda hadi nafasi ya tatu katika msimamo ule wa ligi kuu ya Uingereza. EPL leo Jumatatu, Chelsea versus West Ham ni saa 5 kamili usiku Stamford Bridge. Endapo watashinda basi watapanda katika msimamo ule wa ligi kuu ya Uingereza. Serengeti Boys yafuzu tena AFCON ya Under 17 kibabe. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema hawatoboi, Arsenal inatia huruma. Ni baada ya kuanza vizuri msimu wa EPL, lakini sasa wanaonekana kuchechemea. Tanzania Uganda zafuzu AFCON Under 17 kibabe. Na gazeti la Za Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ubabe ubabe. Na habari nyingine nasema Salah ni Liverpool tu. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Messi afikia rekodi ya Pele. Jang'ombe Boys yaomba kushiriki kombe la Mapinduzi. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi asema tutaipa nguvu michezo. Na gazeti Championi katika ukurasa wa mbele linapambwa na habari kubwa inayosema ubingwa lazima. Yanga ya mwaga milioni 500 kusajili mashine mpya. Huyu ni Tuyisenge akiandaliwa kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans. Yumo striker wa kuwakera akicheza na Saido mtakereka zaidi. Hersi atoa neno kwa wapinzani. Habari nyingine nasema kisa Simba, wachezaji FC Platinum wapokwa simu. Mzee Dalali asema wanachama wamenipa milioni nigombee. Dakika 125 za Saido Yanga zavunja rekodi. Awafunika wa kimataifa wote Yanga, mwenyewe ahidi ubingwa. Hilo ni gazeti la Championi, na tumalizie basi na gazeti Ijumaa katika upande wa burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema picha za Baba Mondi zaivuruga familia. Na habari nyingine nasema kumbe Vanessa hajaacha muziki. Gazeti la Ijumaa likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.